Shalom.
Mchungaji.
Habari ya uzima.
Ah, safi bwana, vipi?
Kwema mtumishi wa Mungu.
Shwari, inakuwaje?
Bwana yuko pamoja nawe.
Kama kawaida.
Hiyo ni neema ya Mungu ametukutanisha siku ya leo. Habari ya uzima mtumishi.
Shwari tu bwana, vipi?
Kwa jina naitwa Baba Paroko, ni mchungaji wa parokia nyuma hapa.
Ehe, ni mchungaji.
Mimi pastor.
Nilikuwa namtafuta sana mchungaji. Aisee mchungaji, nina matatizo.
Mungu akubariki sana.
Nina matatizo makubwa sana.
Umekutana na mtumishi wa Mungu.
Ni mtumishi wa Mungu.
Mimi ni mtumishi wa Mungu. Mtumishi, natamani tutafakari neno kidogo, neno la Mungu katika ile Ayubu 24 ule mstari wa 6, nao neno la Mungu linasema mjue sana Mungu uwe na amani, ndipo mema yatakapokujilia.
Eh. Ndio. Eh. Ndio. Eh.
Inawezekana kuna mahali ambapo unapita ni pagumu. Kwa sababu gani? Au bado haujafahamu neema ya Mungu.
Niko tayari kumjua Mungu mchungaji.
Kwa hiyo niko mbele yako leo hii kukutangazia kuwa Mungu anakusudi na maisha yako.
Ndio. Eh.
Neno la Mungu linasema njoni kwangu wote msumbukao na kulemewa mizigo, nami nitawapumzisha.
Nimekuja, ni mchungaji, mimi nimekuja.
Basi natamani piga magoti, twende mbele za Mungu, tujikabidhi mbele za Mungu, tusomeshe sala ya toba.
Sawa mchungaji. Mimi niko tayari mchungaji.
Mwenyezi Baba wa mbinguni, nakuja mbele zako nikiomba toba na rehema pale nilipokukosea kwa mawazo, kwa maneno na kwa matendo.
Mungu Mwenyezi, Baba wa mbinguni, nakuja mbele zako nikiomba toba na rehema pale nilipokukosea kwa mawazo, kwa maneno na kwa matendo.
Fumba macho, mtumishi wa Mungu, tutakwenda kukabidhi mbele za Mungu ili Mungu wa mbinguni akakupiganie katika maisha yako na safari ya maisha yako.
Sawa mchungaji, sawa.
Fumba macho, tuongoze maombi haya mbele za Mungu. Mahali ambapo Mungu aliposhindwa, mahali ambapo kuweza, Roho Mtakatifu ukampe neema. Ukamfunike kila mahali ambapo hakuweza, kila mahali ambapo alipozuiwa kwenye kazi zake, alipozuiwa kwenye afya yake, alipozuiwa kwenye maisha yake, damu yako Mtakatifu ukampe neema, ukampiganie kijana huyu, ukampiganie kijana huyu, kila mahali funike katika kazi zake, maana Mungu anakuamini wewe utaweza kwa kila jambo. Ndipo Mungu anakukabidhi mbele zako, ukampiganie katika jina la Yesu, amen.
Mungu unaotenda.
Mtumishi ameenda wapi tena?
Utakufa, you will die. Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.